Kuna wakati naye akinikosa anasema, hasa nisipokusamehe sasa, nina mwingine sasa, na mwingine ni wewe tu. Ni sawa na ukiwa na kagari kamoja, kakipata pancha utanyanyua tairi, utaunga, huna lingine. Kakigoma kwenda utalala na naro polini, huna lingine. Lakini wale walio na magari mengi, anaagiza tu, nilete hiyo Prado. Hawa kina engineer, leta hiyo nani, hii imekufa hapa, anamwachia fundi yeye. Lakini ukiwa na kagari kamoja utalala nako polini, utaamka nako, ndio ilivyo ndoa, haina spare tairi, haina gari mbadala. Ndio huyo huyo wa kwako akipata pancha unga, safari iende. Injini menoki, kaa hapo, msasambule, msafishe spare tairi, spare ya engine, unga, safari inaendelea. Una namna. Amen. Ndio, kwa sababu hapo ulipo huwezi kuolewa tena, huwezi kuoa tena. Ndio huyo. Sasa bora ufike mahali umwambie tu, mume wangu nitakupenda hivyo hivyo na matatizo yako, mke wangu nitakupenda hivyo hivyo na matatizo yako, kwa sababu sasa sina mwingine. Ukinisumbua naweka kale kakanda, hiyo ni chaguo langu, chaguo langu. Sasa una kwa kwenda, ndio yeye. Kwa bora tusamehe, maisha yaendelee, kwa sababu tukibaki na kinyongo unajitesa wewe. Ukibaki na alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, unayeumia ni wewe, kwa sababu huyo mtu haondoki hapo, ni wa kwako, ni mzigo wako mpaka kifo kitakapowatenga. Mama mmoja kama nilivyowaambia akasema, mchungaji, niombe, Biblia inasema mpaka kifo kitakapotutenga, lakini nikimwangalia mume wangu sio wa kufa leo wala kesho. Nikasema kwa hiyo omba tu Mungu aingilie kati aende. Nikamwambia mama, mimi Mungu hajanijalia maombi ya kuwaombea walio mbali, amenipa maombi ya kuombea walio karibu. Kwa kuwa wewe ndio uko karibu hapa, unaonaje nikuombee wewe ili litimie lile neno, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao.